Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
I want Hassan Mwakinyo. I need Hassan Mwakinyo. South African accent. Namtaka Mwakinyo. Yeah, I believe.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Sasa baada ya kukamilika pambano la Sabelo Ngebinyana dhidi ya Ibrahim Mafia, pambano ambalo walikuwa wanawania ubingwa wa WBC Africa, bondia huyu kutoka pale South Africa amemtaka Hassan Mwakinyo baada ya kutoa sare dhidi ya Ibrahim Mafia. Sabelo Ngebinyana baada ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari alizungumzia namna ambavyo mchezo dhidi ya Ibrahim Mafia jinsi ulivyokwenda. Alikuwa na malalamiko yake ya kusema kwamba refari na majaji walikuwa wamemnyima ushindi. Baada ya kuzungumza tuhuma hizo, akawa ameulizwa kuhusiana na anamfahamu vipi Asemahle Wellem, bondia mwenzie kutoka Afrika Kusini, lakini pia anamzungumziaje Wellem kupata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini pia alionaje mchezo wa Wellem dhidi ya Selemani Kidunda. Katika majibu yake akawa amesema Wellem anamfahamu kama ni bondia mzuri kutoka South Africa, lakini pia anawakubali na mabondia kutoka taifa la Tanzania. Yeye pia ndoto yake kucheza na mabondia kutoka taifa la Tanzania, huku akiwa amemweka Hassan Mwakinyo kama kipaumbele chake. Endapo anatokea nafasi ya kupata bondia mwingine kucheza naye katika taifa la Tanzania, basi yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Lakini pia katika kusisitiza hilo, akawa amemtumia ujumbe Hassan Mwakinyo kusema kwamba anamtaka ulingoni. Sabelo Ngebinyana ni bondia ambaye anatoka Afrika ya Kusini, yuko vizuri, lakini yuko division ya Super Bantam, anataka kujipima kwa bondia Hassan Mwakinyo ambaye yuko division ya middle. Sabelo Ngebinyana ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 2.5, yuko nafasi ya 105 kati ya bondia 1267 kidunia. Wakati huo katika taifa la Afrika Kusini anashika nafasi ya tatu kati ya bondia 38. Ni bondia ambaye mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 26, akiwa ameshinda mapambano 15, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Yes, katika ardhi ya Tanzania amekuja kucheza mara tatu, na endapo atapata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo basi atakuja kucheza kwa mara ya 4. Kwa mara ya kwanza alikuja kucheza mwaka 2023, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 24, pambano ambalo alipata nafasi ya kucheza dhidi ya Ton Rashid pale Kilimanjaro Hall, Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye pambano lile alikuwa anawania ubingwa wa Africa Boxing Union. Wakati huo Ton Rashid alikuwa na kipengele cha kutetea na mwisho wa siku akaja kupata matokeo ya sare, japo rais wa Africa Boxing Union alisema kwamba pambano lile alivyolitazama ameshinda Sabelo Ngebinyana na ule mkanda akawa amepewa Sabelo Ngebinyana. Kwa mara ya pili katika ardhi ya Tanzania alirudi mwaka 2023 Desemba 26. Hapa alipata nafasi ya kucheza dhidi ya Oscar Duge, na mzungumzie Oscar Richard kutoka kambi ya Narcos Gang, na kwenye pambano hili alipoteza pambano ambalo lilipigwa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Na pambano lake la tatu katika ardhi ya Tanzania ni hili dhidi ya Ibrahim Mafia, naye anapata matokeo ya sare, na sasa yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Kwa haya matokeo ya mapambano matatu ambayo amekuja kucheza katika ardhi ya Tanzania amepoteza, je, kwa Hassan Mwakinyo atamuweza? Hassan Mwakinyo ambaye mpaka hivi sasa ana rekodi ya kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, anashika nafasi ya 87 kati ya mabondia 1607 kidunia. Wakati huo katika ardhi ya Tanzania kwenye division ya middle anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31. Hassan Mwakinyo ana jumla mapambano 25, ameshinda 22, kupoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Hivi karibuni ana kibarua cha kutetea taji la WBO Africa, taji ambalo alilipata Januari 27 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia kutoka pale nchini Ghana Elvis Ahog, pambano ambalo lilipigwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hassan Mwakinyo kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Na sasa ana kibarua cha kutetea taji hilo kwenye raundi 10 pia dhidi ya bondia Rashid Adeyemo, pambano ambalo litapigwa Superdome Arena Dar es Salaam tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Kwa hiyo oda tayari ya Hassan Mwakinyo anapambana tarehe 27 ya mwezi wa 4. Sasa Sabelo Ngebinyana kama anamtaka, manake itakuwa baada ya pambano hili la kutetea ubingwa wake wa WBO Africa. Lakini pia Hassan Mwakinyo naye alikuwa ametamani kucheza na bondia Asemahle Wellem. Sasa sijui kama atacheza naye kabla ya kwenda kutetea taji lake au atacheza baada ya kutetea taji lake, kwa sababu wakati amekuja Asemahle Wellem kucheza na Selemani Kidunda kwa mara ya pili katika ardhi ya Tanzania alipata matokeo ya sare. Wakati huo kwa mara ya kwanza alikuja mwaka 2023 kucheza na Twa Kasim Kiduku, alipata matokeo ya ushindi wa point. Kwa hiyo sasa Hassan Mwakinyo akawa ametoa kama challenge kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba kuna wadau wanataka aweze kumstopisha yule kijana kuja kucheza tena katika ardhi ya Tanzania na kupata matokeo ya ushindi. Akasema watu waweze kupiga kura kama kweli acheze naye au la, na kura nyingi zikawa zimepita kwamba Hassan Mwakinyo acheze na Asemahle Wellem. Kwa hiyo sasa hawa wasauzi wamemtaka Hassan Mwakinyo, na rekodi kama ambavyo nimekusogezea Sabelo Ngeminyana ambaye naye amejinasibu kumtaka Hassan Mwakinyo. Endapo wakali hawa wawili watakutana, wewe kwa upande wako unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi haraka zaidi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
I want Hassan Mwakinyo. I need Hassan Mwakinyo. South African accent. Namtaka Mwakinyo.
Yeah, I believe.
Sabelo, this is a CEO of Mafia Boxing Promotion, Antonio Nugas, and he said that it was a technical problem. It was not a plan to switch off the generator in order Mafia boxer to get a break, but they need a rematch after their meeting. They will come you again. They invite you again to get a rematch against Ibrahim Mafia. And he said you vomited in a ring
Yes, was a 10th round, last round. Yeah, because of like in terms of temperature, temperature wise, it's different from where I come from. Also, I had a bit of flu. So like in the 10th round, I feel like the heat was too much for me. I was almost like 30 seconds, 30 seconds before end of the last round. So like the time like we were engaging, he pulled me over. He was always like trying to like push me down all the time. Was pushing me down, pushing me down. The more he pushes me down, he was squeezing me like no, like yes, by the arm, was pushing my head down against the floor.
by elbow.
So it drops me down. After it drops me down, when I come up, I start to vomit. It's when it happens, yeah.
So after that, I just want to know your views about Asemahle Wellem against Selemani Kidunda. The fight, how was it, your opinion?
Yeah, Willem, he won clean that fight. He won clean. That was no draw.
Why?
Willem was dominating until they said it's a draw after the fight. Like, I was surprised.
Why?
Because Willem was dominating from first round, until the guy, he knocks him out, he knocks him out, he knocks him down, and Willem came back, he knocks him again, he knocks him back, and then I think it's where like they always like find a way. Even like I think it's the way, the strategy. If their boxers are in Tanzania, if they get a knockdown, if they knock the other opponent down, they always give the decision to their boxers.
Yeah.
Even yesterday, Richard started to come back in round 7. After round 7, yeah, Ibrahim, he came back round 7, and then they said no.
Ibrahim.
When they mentioned the scorecards, they said no, it's 9-4 to 9 to 9-7.
What are people talking about
No, that one was a robbery. Everyone saw it clean.
in South Africa?
Yes, sir.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.